Mwaka 1912 reli ya kwanza nchini Tanzania, wakati huo ikiitwa Tanganyika, ilikamilika kutoka Dar es Salaam hadi Tabora, wakati kipande cha Tabora hadi Kigoma kilikamilika mwaka 1914, ambapo jumla ya kilomita 1252 zilijengwa na utawala wa Ujerumani. Kilomita 379 za reli hiyo ya kati ziliunganisha mji wa Mwanza kutoka Tabora mnamo mwaka 1928. Ni reli ambayo imedumu kwa zaidi ya miaka 100 ikifanya shughuli zote za usafirishaji watu na mizigo. Hapana shaka yoyote kwamba usafiri wa reli umekuwa muhimu zaidi kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Hii ni kutokana na uimara wake, kutohitaji matengenezo ya mara kwa mara, lakini pia urahisi wake wa bei kwa watumiaji. Kutokana na reli hiyo kudumu kwa muda mrefu na teknolojia yake kupitwa na wakati, sasa ni wakati muafaka kupata mbadala wake ambaye atakwenda sanjari na kasi ya maendeleo ya kiteknolojia. Historia ya reli ya kati inakwenda kufutwa hivi karibuni kutokana na ujio wa reli mpya na ya kisasa ya standard gauge ama geji ya kimataifa ambayo ujenzi wake tayari umekwishaanza. Reli hii yenye unene wa milimita 1435 inajengwa kwa fedha za walipa kodi zaidi ya trilioni 7.026 na matunda ya mradi huu yamekwishaanza kuonekana kwa hata wananchi wa kawaida.
Kuna manufaa ya ujenzi unapoendelea. Tunazungumzia tuna wafanyakazi wa Tanzania wenzetu wanafanya kazi zaidi ya 14,000, kuna wafanyakazi zaidi ya 14,000, zaidi ya 14,000. Na hawa ni wa moja kwa moja, acha wale ambao wanafanya kwa subcontractor kwa nani. 90% ya hao ni Watanzania wenzetu vijana ambao wanafanya. Nafikiri umeona wakati tunapita kuna Watanzania wako wengi sana ndio wanaofanya kazi. Kwa hiyo ni ajira moja kwa moja ya watu wako busy wanafanya kazi. Lakini vile vile kuna supplier. Watu wanaoleta vitu, kuna mboga mboga, si vyakula, vifaa vya ujenzi. Kwa hii sehemu ya kwanza hadi ya 971 wanafanya kazi. Nazungumzia almost 1000 hao. Lakini na kile kipande cha pili 707, 770 wanafanya kazi kule.
Zaidi ya makampuni 1600 ya Kitanzania yanafanya kazi ya kusambaza bidhaa kwenye mradi huo, huku kipande cha kwanza cha mradi huo kuanzia Dar es Salaam hadi Morogoro kikishuhudia zaidi ya shilingi trilioni 1 zikilipwa kwa wakandarasi, fedha ambazo zinarudi kwenye mzunguko wa fedha nchini. Kipande cha pili cha mradi huo wa reli kinachoanzia Morogoro hadi Makutupora Singida kimeshuhudia zaidi ya dola bilioni 400 zikilipwa kwa wakandarasi ama wafanyakazi, fedha ambazo pia zimerudi kwenye mzunguko. Viwanda vya ndani pia vinanufaika na mradi huo mkubwa wa matrilioni ya fedha. Kipande cha reli kati ya Dar es Salaam hadi Makutupora Singida kinatumia mifuko ya simenti zaidi ya milioni 9.2, huku nondo aina ya BS 500 zinazotumika ni zaidi ya tani 115,000. Mataluma yanayotumika kwenye mradi huo ni zaidi ya milioni 1.2. Bidhaa hizi zote zinatoka kwenye viwanda vya hapa nchini. Vijana wa Kitanzania ambao ndio nguvu kazi ya baadaye watakaotegemewa na taifa hili katika kujenga ama kuendeleza miradi kama hii, nao hawajaachwa nyuma katika kufaidi keki hii ya taifa. Hata hivyo, ujenzi wa mradi mkubwa kama huu hautegemei faida hizi za muda mfupi tu. Kwa kuwa lengo la Tanzania ni kuingia kwenye uchumi wa viwanda, ujenzi wa reli ya kisasa ni suala lisilokuwa na mjadala.
Tunapotaka kujenga uchumi kupanua, utakuta kuna ujenzi, construction industry lazima iboom. Kwa sababu wanajenga mabarabara, wanajenga hivi, tunajenga si Nyerere Hydro. Hiyo ndio maana kujenga uchumi. Sasa hivi vitu vitakuwa na impact kubwa sana katika nini tunakoenda. Tunasema Tanzania ya viwanda. Viwanda ni mass production. Na lazima kuwepo na uwezekano wa kumove bidhaa nyingi kwa mkupuo. Ni reli peke yake inaweza kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo swala la reli is a must kama tunataka kwenda kwenye uchumi wa viwanda. Is a must. Why? Kwa sababu hatuzalishi tu kwa ajili ya Watanzania. Tunataka bidhaa zetu zicompete na zinapofika Kongo, zicompete zinapofika Rwanda, zinapofika Burundi, zikienda Malawi, zikienda Zambia, zikienda Uganda.
Tuna compete na watu wengine. Sasa unaweza ukacompete kwa maana ya quality, hilo ni swala la wenye viwanda. Lakini unaweza ukacompete kwa maana ya price, cost. Sasa ili viwanda vyako viweze kucompete, the best way ya kuweza kucompete wewe ni kupunguza gharama za usafirishaji au logistics. Ni treni pekee inaweza ku cut down cost by 40%. Unaona? Kwa hiyo unafanya watu waweze kufanya biashara, lakini vile vile una create nini? Opportunity kwa entrepreneur.
Tanzania imeamua na imedhamiria kufanya mapinduzi ya kimaendeleo. Tayari awamu ya kwanza ya mradi huu ya kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro yenye kilomita 300, ujenzi wake umefikia asilimia 90, na awamu ya pili ya kutoka Morogoro hadi Makutupora ujenzi wake umefikia asilimia 44. Reli zote hizi zikiwa zinajengwa na mkandarasi Yapi Merkezi kutoka Uturuki. Ama hakika SGR ni mpindua meza ya maendeleo kibabe.